Tukiwa katika mwendelezo wa zoezi letu la kuhamasisha kampeni ya kuwajibika katika matumizi ya risiti za kielektroniki maarufu kwa jina la EFD kama kifupi. Ni mwendelezo wa kampeni ambayo mtakuwa mmeona wenzetu wameshafanya mkoa wa kodi wa Kinondoni, mkoa wa kodi wa Kariakoo, Ilala na sasa leo ni zamu yetu sisi Temeke. Lengo kuu ni kuwakumbusha kwamba matumizi ya EFD kama swala mtambuka ni wajibu wetu sote, si wajibu wa afisa kodi au wa mtu mmoja mmoja. Kuna makundi mbalimbali ya wauzaji wanaouza huduma au vitu mbalimbali, ni wajibu wao kutoa risiti halali na sahihi za kielektroniki katika huduma ambayo wametoa. Kundi la pili ni kwa wanunuaji wa huduma na vitu mbalimbali ambao wanaweza wakawa mtu binafsi au kuwa taasisi au vikundi mbalimbali, nao wanawajibika pia kuhakikisha kwamba wanadai na kupokea risiti halali za electronic za EFD katika vyote vile ambavyo wamevilipia na kupata huduma. Lakini kundi la tatu ambalo ni la kwa ujumla ni kwamba ukiachia wauzaji na wanunuaji, lakini jamii yote kwa ujumla inawajibika katika kuhakikisha kwamba basi risiti halali za EFD zinatolewa. Inawezekana kawa hajanunua, lakini kama basi anaona kuna sehemu hapafatwi, ana haki pia, ana wajibu pia wa kutufikishia taarifa au kukumbushana kutoa risiti. Sasa kwa nini risiti za kielektroniki? Of course kwa muda mrefu sasa tuna risiti za kielektroniki zaidi ya miaka 12. Lengo kuu na faida kuu ya kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba mapato ya serikali hayapotei, kwa sababu katika kile risiti kwa baadhi ya walipa kodi kuna kodi ya serikali. Lakini pia inasaidia katika kutunza kumbukumbu. Utakumbuka kwamba watu wengi, wafanyabiashara wengi wanakuwa busy na mambo mengi. Kwa hiyo wakati mwingine kutunza kumbukumbu, kuandika inaweza kuwa kugumu, lakini kwa kutumia mashine kumbukumbu halali zinakuwepo. Na hata muuzaji, mfanyabiashara ukiwa haupo, una uhakika kwamba hutaibiwa au vitu haviwezi kupotea kwa sababu kila kitu kinatoka kwenye mashine. Faida ya tatu ni kwamba kodi zetu zinahitaji kukadiriana na ukadiriaji unahitaji taarifa. Kwa hiyo matumizi halali ya EFD yanahakikisha kwamba makadirio yanakwenda sawia na yanalinda haki. Afisa hakuonei, lakini na wewe pia unapata haki stahiki. Na sambamba na hilo, kwa mfano kuna makundi mengine kama taasisi zinatumia pesa zao katika manunuzi. Kwa hiyo wanaposimamia risiti hizo wanapata uhakika kwamba kile ambacho walikusudia kimefanyika. Kwa kitaalamu wanasema value for money, kwamba kitu kile cha shilingi fulani ndicho kimetumika. Sasa katika kukumbushana na kuendeleza hii kampeni yetu ya kuwajibika katika mkoa wa Temeke, tunaifanya kwa namna ya kuwatembelea wateja wetu katika maeneo ya biashara. Tunakwenda kabisa kirafiki. Lengo ni kujadiliana tu kujua, je, hali yake ya matumizi ya EFD yakoje, kama ana changamoto, ana ushauri, basi tunajadiliana, na kama kuna kitu cha kumwezesha tunakifanya kwa pamoja. Kwa siku ya leo tutakuwa eneo la Mbagala, Mbagala rangi tatu, kutakuwa Mbagala Zakhem na Chamazi kwa siku ya leo. Alafu kwa kesho Mungu akijalia tutakuwa pia tuko Kigamboni na maeneo yake yote. Pia ningependa kutoa wito kwamba swala la EFD na matumizi yake halali ni swala zaidi la uzalendo, kwa sababu linatusaidia katika kusimamia na kukuza ukusanyaji na ulipaji wa mapato. Sasa basi, ni wajibu wa kila mtu kama mzalendo, kama mwananchi, kuhakikisha kwamba matumizi halali ya EFD yanafanyika, ikiwa ni moja kwa moja direct kama wewe, au pia hata kwa kutoa taarifa ambazo zinaweza kusaidia sisi katika usimamizi wa hili zoezi la EFD. Kwa hiyo ni zoezi endelevu. Hii ni kampeni tu ya kukumbushana, lakini bado tutaendelea kwa tunapita, tunashauriana na kusimamiana. Kwa hiyo ningetoa wito tu kwamba basi tulichukue kwa mikono miwili, tuwe na mtizamo chanya. Lengo ni katika kuboresha huduma zetu, kuboresha namna tunavyoshirikiana na kuwezesha taifa letu kukusanya kodi kwa halali.